Jaakum shahru Ramadhan shahrun mubarak, umekujieni mwezi wa Ramadhani, mwezi uliobarikiwa. Iftaradha Allahu alaikum siyama, mwezi ambao Allah amefaradhisha juu yenu kufunga. Tuftahu fihi abwabu ljanna, ndani ya mwezi huu inafunguliwa milango ya pepo. Watughlaqu fihi abwabu ljahim, na inafungwa milango ya moto. Watughallu fihi shayatin, na mashetani hutiwa minyororo, huwa hawana uhuru wa kufanya fujo kama wanavyofanya kwenye miezi mingine. Fihi lailatun khairun min alfi shahr, ndani ya mwezi huu kuna usiku mmoja, usiku ambao fadhila zake na malipo yake kwenye ibada inashinda miezi 1000. Mtume akamalizia maneno haya akisema, man hurima khairaha faqad hurim, yule ambaye atanyimwa kheri za mwezi wa Ramadhani, basi huyu mtu amenyimwa kheri zote. Na mtu huwa hakosi akiwa hajataka mwenyewe kujikosesha. Ikiwa atafanya juhudi, Allah anatupenda sote na ana nia ya kutupa sote na amekusudia hivyo na akatutangazia hivyo. Man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kufunga Ramadhani akiwa na imani, imani kamili kwamba Allah ndivyo alivyoamrisha hivyo, na akafunga akataraji kwamba Allah atamlipa, basi huyu mtu amekwisha samehewa dhambi zake. Na Mtume akasema tena, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban, mwenye kusimama kisimamo cha Ramadhani usiku akiwa na imani kwamba amefundishwa hivyo na akawa na matarajio kuwa Allah atamlipa, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, basi amekwisha samehewa madhambi yake yote yaliyotangulia. Ndugu zangu, kwa fursa nzuri namna hii, nasaha zangu, tufanye sulhu na Allah. Kuna makosa mengi tuliyokosea, tujipendekeze kwa Allah. Yaani mtu aseme wazi wazi, amwambie Allah, Rabbi, nimejirudisha kwako, nataka suluhu na wewe, samehe. Ukifanya sulhu kwa Allah na ukamtaka akusamehe kweli, ukajipendekeza kwa yale aliyoyaamrisha, Allah huanza na wewe daftari jipya kama siku uliozaliwa. Yaani kile inavyoonyesha ni kwamba Allah alikusudia kuingiza watu peponi, ila yule ambaye amekataa mwenyewe. Na ndivyo Mtume alivyosema, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, ummati wangu wote utaingia peponi ila yule aliyekataa mwenyewe. Masahaba wakauliza, ya Rasulullah, mtu atakataaje mwenyewe? Mtume akamwambia, man ataani dakhala aljanna, mwenye kunitii ataingia peponi. Waman asani faqad aba, atakaye niasi huyo amekataa mwenyewe. Ndugu zangu, nasaha zangu, tufanye sulhu na Allah, tufanye sulhu na Allah, tujipendekeze sana kwake, tuwe na nia safi ya kutaka kusamehewa, kwani ni hasara kubwa mno kuwa Mungu ametoa fursa kama hizi, alafu mtu ukawa unajikimbiza kimbiza, unajiweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala.